Uasin Gishu hapo nimeona mbunge mwingine wa Kapseret anataka kuleta fitina na ufo eti Bitok alilipa vijana kuja kupigia serikali ati huku kuna barabara. Mr. Oscar Sudi, please brother, it's only 2 years. Only 2 years remaining. Vijana siku hizi hata wale watoto wako wako sharp. Kama uko na Gen Z, those kids you cannot control them, you cannot even give money. Sasa kama Bitok alinunua hao watoto hao vijana, nani alilipa huyu mzee kuja kupiga nduru eti barabara za Nandi shetani hawezi pitia? Nowadays unaona Kipsigis Nation wamenyamaza, watu wa Bomani wamenyamaza, Kipsigis wamenyamaza, barabara zao zote ni mbovu. Hii ya Kiptagich kutoka Kiptagich ile inatokea inapita Mau itokea Silibwet, hiyo barabara imeisha. Ile ilikuwa ya Kipkalya Kones, hiyo barabara imeisha. Ya Kuresoi Kuresoi South kuna barabara zimeisha, North zimeisha. Sasa unaenda una promise tena Tugen bana. Please Mr. Ruto, don't make any other promise in Kalenjin land. Zile sima umesema waje sifanye kazi, wache uanzie hizo, ufanye hiyo, ufanye, just do it, just do it. Let that promise ya leo iishe. Ukienda Central there is a promise, ukienda Turkana there is a promise, ukienda Pokotland there is a promise. Everywhere umeacha promises na watu wanangoja hiyo barabara itengenezwe na hujawahi tengeneza mpaka saa hii. And let us learn, watu wetu wa Kalenjin, let us learn small things. Kusema ukweli sio uchungu.